Ni sura za huzuni hapa katika mazishi ya kijana Jackson Sarakikya mwenye umri wa miaka 25 aliyefariki dunia kwa ajali mnamo tarehe mosi ya mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya asubuhi katika eneo la Mdawi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Ajali hiyo ilihusisha gari dogo aina ya RAV4 na gari la abiria kampuni ya Extra Luxury ambayo iligongana uso kwa uso na kupelekea vifo vya watu watatu waliokuwa ndani ya gari dogo, akiwemo Jackson ambaye alikuwa ni dereva. Akisoma historia, kaka wa marehemu amemtaja Jackson kama kijana msikivu, mshauri na mchapakazi, huku akiwaliza wengi kwa kueleza kuwa Jackson alikuwa apate ajira yake ya kwanza siku mbili mbele kabla ya kifo chake. Jackson amezikwa katika makaburi ya nyumbani kwao katika maeneo ya Kikatiti wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Kutoka hapa Kikatiti wilayani ya Arumeru, langu jina ni Baraka Lucas wa Press TV.
Marehemu Jackson Justin Sarakikya alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 1999 akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya Bwana Justin Emmanuel Sarakikya na Bibi Flora Filipo Nkya. Ubatizo. Marehemu Jackson Justin Sarakikya alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2003 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Namanga, wilaya ya Longido, mkoani Arusha. Kipaimara. Jackson alipata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kikatiti Kati tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2011. Elimu. Jackson alianza masomo katika shule ya msingi Katiti, maana ya Chemchem, na mwaka 2006, na mwaka 2008 alihamia shule ya msingi Malula kwa Manyota ambapo alihitimu masomo yake ya shule ya msingi mwaka 2013. Marehemu Jackson alifanikiwa kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Faraja Seminari katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo alihitimu mwaka 2017. Baada ya kumaliza alisoma certificate ya Finance and Banking kwa mwaka mmoja, kwa maana mwaka 2018 na 19. Baada ya kumaliza aliendelea na masomo ya Form 5 na Form 6 ambapo alisoma shule ya sekondari Sengerema Mwanza na kuhitimu mwaka 2021. Jackson alihitimu masomo yake 2021 na kujiunga na chuo cha Tanzania Institute of Accountancy TIA Dar es Salaam mpaka alipohitimu mwezi wa 7 mwaka 2024 na kufanya mahafali yake mwezi wa 12 mwaka 2024. Kazi. Marehemu Jackson Justin alifanya mafunzo kwa vitendo katika kampuni ya Pergamon inayojihusisha na mafunzo ya mauzo ya EFD mashine iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kumaliza chuo 2024 alikuwa anafanya kazi za muda mfupi kwa maana ya usimamizi wa saiti katika kampuni ya JBS Landscaping jijini Dar es Salaam. Marehemu kabla ya kuondoka kwake na kabla ya kutoka huku Januari 2, nilikuwa nampambania apate kazi. Kwa hiyo alipokuwa mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni mwa mwezi wa kwanza tulikuwa tumepata kazi kwenye taasisi ya Wanaita International Institute of Tropical Agriculture iliyoko Mikocheni, najihusisha na research, lakini yeye alikuwa kwenye kitengo cha vijana ambacho kinaitwa TAICO, kinachofanya miradi midogo midogo ya kilimo na tafiti, ili awe kama mhasibu lakini pia manager wa site. Na kazi alitakiwa aanze tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu, kwa maana ya Jumatatu ndio alitakiwa kwenda kuripoti kazini. Kifamilia, marehemu Jackson Justin anakumbukwa na familia kwa namna tofauti njema, akiwa ni mtoto ambaye alikuwa rafiki kwa watu wengi wa familia yake. Alikuwa mcheshi, mpenda watoto, mtu wa watu aliyemkarimu na mshauri kwa ndugu zake. Ikiwa umeondoka kaka yako nakwambia, nitaendelea kukupenda, nitaendelea kukuenzi, nitawatunza wazazi, nitawapenda wazazi. Gepu yako haitaonekana mtoto wangu. Mungu anisaidie. Doris, Eunice, Gibson, Jenny na ndugu zangu wengine, tuendelee kushikamana kwa sababu hatuna budi kuyapokea haya. Kifo. Marehemu Jackson Justin aliombwa na rafiki yake Mike waliosoma wote Faraja Seminari kuwa amsaidie kuleta gari yao Arusha siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 kutokea Dar es Salaam, na walipofika eneo la Mdawi, Moshi, Kilimanjaro, majira ya saa 12 asubuhi gari yao ilipata ajali na kugongana na Esther Luxury na kupelekea wote watatu.